Chomoza, a hub of hope.
Mtazamaji wa Chomoza TV, leo nimepata bahati ya kukutana na mimi kwangu ni babu, na furaha yangu kubwa leo kukutana naye boyfriend babu, mzee wangu hapa. Babu, shalom.
Shalom.
Mungu akubariki sana kwa huduma.
Sema nizidishie, maana kubarikiwa nishabarikiwa.
Akuzidishie sana. Hongera sana.
Ndio.
Miaka mingi lakini bado tunaendelea kudumu katika mafuta yale yale.
Ndio.
Hongera kwa hilo.
Namshukuru Mungu.
Mi natamani leo zungumze kuhusiana na huduma ambayo inaendelea ya waimbaji, na ukiwa kama mzee ambaye upo kwenye tasnia kwa muda mrefu sana, umetumika upande ule mwingine, lakini umetumika huku pia kwa uaminifu na kwa muda mkubwa. Tunatamani kusikia kutoka kwako, unaonaje industry ya mziki, tasnia ya mziki wa Injili unaionaje?
Mziki ni kama chakula. Kuna vyakula vipya vinaibuka siku nasikia urojo, si umeelewa, na vitu kama namna hiyo. Sasa kwenye music, music is diet. Kila kizazi wana test yao. Umeelewa? Shida ni pale tu katika ile test yao wametumia viungo gani, na hivyo viungo vinakwenda kutengeneza nini kwenye maisha ya mtu. Hicho ndio kitu cha muhimu. Yeah.
Kuna mengi yanazungumzwa kuhusiana na vijana kutoka kwenye ile injili ya kweli na kuhamia katika mambo ya biashara, wengi wanasema hivyo. Wewe unafikiri nini tatizo? Nini mwarobaini wa hili jambo?
Huwezi kuwazuia watu kuongea wanachotaka, moja. Lakini wewe ambaye unatumika kwenye hiyo industry ya gospel music, lazima ujikague njia unayoiendea, mfumo, maisha yako. Usiwe unaimba lakini unaishi tofauti na unavyoimba. Hivyo tu. Yeah.
Ila wewe kwa mtazamo wako, kwa jicho lako wewe unaonaje?
Vijana wengi wanajua kabla hawajaelewa, ndio shida yake.
Eh?
Vijana wengi wanajua kabla hawajaelewa.
Hiyo na maana gani?
Si unajua lakini hujaelewa. Lazima kutakuja shida. Wewe unataka kuendesha gari, hujaelewa gari inavyoendeshwa, unadhani unajua. Hivyo tatizo ni malezi, misingi.
Tatizo.
Nani alikuwa baba yako? Nani alikulea? Ulipookoka nani alikusimamia? Hapo ulipofikia, je, unastahili sasa kutunga nyimbo? Unajua unachokiimba? Unaheshimu unaowaimbia? Sawa? Yeah.
Wengi wanatamani kufanya vile ambavyo umefanya. Na leo nikiwa shahidi, kuna kijana amekufuata amekwambia, babu, mimi napenda huduma yako na natamani nirudie wimbo ambao umeufanya.
Ndio maana nimemwambia kabla sijakuruhusu wala kukusikiliza, niite mahali unapoperform au unavyofanya nikusikilize, nione mapungufu yako ili nikujazie kile ambacho kinaweza kikaku. Yeah. Hey, sio vitu vya kukurupuka tu. Kweli kila anayeongea anaweza kuimba, lakini unachokiimba kinakuwakilishaje kwenye masikio ya watu? Hicho tu.
Wapo vijana ambao unawatazama, unawasikiliza sasa hivi, unaona wanachokifanya ni vizuri, ni kizuri.
Wapo wanafanya vizuri sana kuliko hata mimi. Siwezi kuwataja, itakuwa fitna. Yeah.
Na umewahi kuwaza labda kurudi studio kufanya nao kazi kwa pamoja?
Mimi nafanya peke yangu, ila mtu akitaka kufanya na mimi kama alivyotaka Martha, tunafanya.
Kwa nini
Hivyo ndio msimamo wangu.
unapenda kufanya peke yako?
Napenda kufanya na mtu ambaye nitajifunza kitu kwake. Sitaki kufanya na mtu ambaye sina cha kujifunza kwake. Yeah.
Nashukuru sana baba.
Asante.
Mungu akubariki.
Barikiwe.
Chomoza, a hub of hope.